Kwa kipindi hiki tumeletewa milioni 680 sawa na madarasa 34. Kila darasa ni milioni 20. Kwa sisi kama wananchi wa Uyovu tunamshukuru sana na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea pesa hiyo. Vile vile na sisi tunasema tunaahidi tutamuunga mkono kwa kuweza kuchangia pesa kiasi katika kujenga choo. Sababu tunaamini pesa hiyo imekuja kwa ajili ya madarasa tu, lakini sisi wananchi wa Uyovu tutachangia vyoo kuhakikisha kwamba tunaunga jitihada za mama katika kuleta maendeleo ya wananchi wa kata ya Uyovu, lakini wananchi wa Tanzania pia. Napenda kusema kwamba sisi kama wananchi wa Uyovu ambao ni miongoni mwa Watanzania ambao tunaona mambo makubwa yanafanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha kwamba tunatoa ushirikiano kuwahamasisha watoto wote wanaomaliza darasa la saba wanaingia sekondari na ambao wanaenda shule ya msingi wahakikishe kwamba wanaenda madarasani, sababu tangu tumepata uhuru tulikuwa hatujawahi kupata rais ambaye ametujengea madarasa mengi kiasi hiki. Kwa hiyo tunaamini tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha watoto wetu wanasoma na miundombinu hii ya elimu tutailinda na kuendelea kuiboresha ili watoto wetu au jamii yetu iweze kunufaika na elimu ambayo mama anachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana mama na tunaendelea kumwamini atafanya makubwa zaidi, na hata Watanzania wanaona kwa mambo anayoyafanya na atafanya makubwa zaidi.
Mimi ndio mwenye kusimamia mradi huu kwa sababu fedha hizi zimeletwa kupitia shule ya sekondari Uyovu, na tumeamua kujenga shule nyingine mpya katika eneo hili la Buganzu kwa lengo la kupunguza changamoto ya msongamano wa wanafunzi katika shule ya sekondari Uyovu, lakini pia kusogeza huduma karibu na wananchi, maana kuna wananchi wa maeneo ya kijiji cha Buganzu chenyewe, lakini pia kuna kijiji cha Namonge na kuna wengine kutoka kijiji cha Shilabela ambao walikuwa wakipata changamoto ya kwenda umbali mrefu kupata huduma za shule ya sekondari. Maana kutoka Shilabela hapa ni zaidi ya kilomita 10 ambapo watoto walikuwa wakilazimika kutembea kupata huduma ya shule ya sekondari. Kwa hiyo uwepo wa shule hii endapo itakamilika, tunategemea kwamba itapunguza changamoto ya watoto kutembea umbali mrefu kupata huduma ya shule. Lakini pia itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya sekondari Uyovu, maana shule ilikuwa na msongamano mkubwa kwa idadi kubwa ya wanafunzi kwenye chumba cha darasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya jambo jema kusogeza huduma karibu na wananchi, lakini pia kupunguza changamoto kwa wananchi katika maeneo hayo.
Baadhi ya wanafunzi kwao ni changamoto kutoka majumbani mwao na kwenda shule zilipo kutokana na umbali, lakini kuwepo kwa sekondari hii kutawasaidia wanafunzi kufika shuleni mapema na kutulia katika masomo yao wawapo darasani.